Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan lirabbin qad khassana bimuhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatihi fathatan wa nas'aluka bikhatimiyati al-khatimi husna al-khitam. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tuzidi kutoa shukrani na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuzidi kuomba kutuneemesha katika khairi zake. Wala in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na tukiwa katika darasa letu la Jumatano ambalo twadurusu fiqh ya al-Imam Shafi'i, mahala tulipofika tuko katika fiqhul janaza. Katika fiqhul janaza tumeona mambo ambayo ni sunna kufanyiwa mtu anapokuwa ni muhtadhir, anapoonyesha dalili za kukata roho. Tumeona sunna zipi ambazo zatakikana kufanyika, na anapokata roho tukaona vile vile ni jambo gani analofanyiwa baada ya kukata roho. Baadhi ni sunna na baadhi ni wajibu, ni faradhi. Tumefika katika mazishi, kama sikukosea, tuko katika mazishi, na baada ya kueleza sura kamili ya kumswalia marehemu, tunapomswalia ndipo tutamzika. Na tulisema kumbeba marehemu pia ni katika faradhi. Kwa hivyo anaposwaliwa, hata anapooshwa na kukafiniwa, na penginepo kukahitajika kuswaliwa msikitini, ambapo ndio sehemu aula, ataswaliwa msikitini, na wale watakaokuwa wako nyumbani kama tulivyoeleza, kina mama watamswalia majumbani, na kama msikitini kuna nafasi imetengwa ya wanawake, wanaweza pia kujumuika wakamswalia marhum, na baada ya sala ni kumzika marehemu. Hii ndiyo darasa letu leo, tukitarajia tutakuwa tumekamilisha somo la jeneza kuanzia kufariki, kumwosha, kumkafini, kumswalia na kumzika. Masala tu machache kabla ya kuingia moja kwa moja katika somo hili letu leo, na masala yenyewe ni kuwa ni wajibu ama yapendekezwa zaidi kabla ya kuzikwa yule marehemu kuhakikisha baadhi ya mambo. Jambo la kwanza ni deni, tulikuwa tumegusa katika mazungumzo yetu hapa. Aangaliwe yule marehemu, na kwa sababu sote ni wanadamu na tuamiliana na watu kwa njia moja au nyingine, unaweza kuhitajika kuchukua deni. Yani ni jambo katika Uislamu limeruhusiwa. Kwa hivyo mara nyingine ni biashara, mara nyingine ni tatizo la nyumbani, mara nyingine wa hakadha.
Kwa hivyo anaweza kupatwa marehemu yoyote akawa ana deni. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuhakikishwa kama ana deni kwa sampuli mbili. Je, anadaiwa ama yeye ndiyo anaodai? Sisi mara nyingi tunaangalia upande mmoja tu, huyu anadaiwa, lakini mara nyingine anaweza kuwa amefariki mtu na kumbe yeye ndiye anayedai. Kwa hivyo deni ni muhimu, kwa sababu maneno mazito ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, nafsul mu'min au nafsul mu'mina, nafsi ambayo kwamba ina imani ni mu'min Muislamu, muallaqatun bidainihi, huwa imezuiwa na deni yake kuingia peponi. Ni kile nafsi inapotoka, manake kullu nafsin dha'iqatul maut. Kifo tulizungumza tukasema ni nafsi kutoka katika mwili. Kunapopatikana infisal, nafsi ya mtu ikatoka katika ule mwili, ndio inaitwa mauti, dha'iqatul maut. Ndio nafsi huwa inakwenda. Sasa na hapa pia ni masala marefu mapana kuhusiana na suala linalofungamana na imani, kwa sababu nguzo za imani ni sita. Antumina billah, mwamini Mola wako, wa malaikati, na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kutubi, na vitabu vyake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa rusuli, na mitume wake. Hizi ni imani sita ambazo kwamba hadithi ya Jibril iko sawa, iko sahihi. Alipouliza Sayyidina Jibril, akhbirni anil iman, qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwa hivyo katika imani, na hapa muhimu, masala ni muhimu ni arushe mbele yenu. Aweza akaja mtu akasema mimi naamini Mungu mmoja yupo, na wako wengi, pengine wakatoa dalili nyingi hata kwa kushinda wewe Muislamu kuonyesha Mungu yupo. Je, yatosha sisi kumwita Muislamu? La, lazima tuingie katika sharti ya pili, antumina billahi wa malaikatihi. Je, malaika? Ikiwa na tatizo na malaika, tuna cancel ile imani yake, sio mu'min. Wa hakadha antumina billah wa malaikatihi wa kutubihi. Meshaamini pengine Mungu yupo, naam, dalili zake zipo, naam, malaika wapo, naam, Mwenyezi Mungu ana vitabu vyake ameviteremsha, waviamini. Ikiwa na tatizo, huyu hatuwezi tukamwita mu'min. Tunaendelea katika daraja wa rusuli, mitume wake. Ya Mwenyezi Mungu ana mitume, unawajua mitume wake. Na hii ninaokuelezeni ni katika iman ambayo hatuna dharura, hatuna excuse yoyote ya kukwepa, lazima tuyajue haya yote. Kwa Mwenyezi Mungu yupo, malaika wapo, vitabu vyake alivyoviteremsha, Qur'ani ikiwa ni kitabu cha mwisho, mitume wake. Wa antumina bil yawmil akhir, na pia vile vile uamini siku ya mwisho. Aweza kuwa mtu ameamini yote haya akafika katika siku ya mwisho. Hii siku ya mwisho ni nini? Hata wewe Muislamu ukiulizwa yaumul akhir, siku ya mwisho inamaanisha kitu gani? Sisi tunajua yaumul akhir, tutatafsiri haraka, yaumul akhir ni siku ya Kiyama, sio? Lakini hiyo kiyama ni juz, ni sehemu katika yaumul akhir ambao lazima tuamini, ambapo mwanzo wa yaumul akhir ni firaqu dunia, maut. Ukishafariki ndio inajulikana sasa huyo ashaanza yaumul akhir, siku yake ya mwisho kwisha, maanake hana siku nyingine, kishafariki, infisal. Kwa hivyo hapa yaumul akhir yake ishaanza. Kwa Kwa hivyo tunapozungumza adhabul qabri ni katika yaumul akhir, tunapozungumza naimul qabri ni katika yaumul akhir. Tukisema adhabu na starehe na furaha za kaburini, suali ya munkar wa nakir, kuulizwa na malaika, je, kadha wa kadha, yote ni katika yaumul akhir. Twaenda katika masala ya hisab ni yaumul akhir, masala ya mizan ni yaumul akhir, mpaka mwisho, imma uingie peponi ama uingie motoni. Hiyo siku ni siku yaumul akhir, la nihayata la, haina mwisho wake, na maana yake haina usiku. Manake siku imegawanyika katika sehemu mbili, ima ni mchana ama usiku. Kwa hivyo tunasema siku ni masaa 24 ambayo imegawanyika katika sehemu mbili, kuna mchana wake na kuna usiku wake. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu yaum mara nyingi hutalikiwa, huzungumzwa kwa maana ya mchana. Kwa hivyo kinyume cha yaum ni leila, yaumul jumaa, lailatul jumaa. Na tofauti katika mustalah wa Kiislamu kuwa usiku ndio unatangulia mchana, yani tunaanza na usiku kisha mchana, hatuanzi na mchana kisha usiku. Kwa hivyo ukiambiwa kati ya usiku na mchana ipi yaja mwanzo? Usiku ndio unakuja mwanzo kisha mchana. Kama leo ni siku ya Jumatano, tutaita hivyo katika lugha ya Kiswahili, lakini katika Kiislamu ni Lailatul Khamis. Kwa hivyo Alhamisi haijafika, lakini tushafika magharibi, tunasema usiku wa Alhamis. Kwa hivyo huu usiku wote tunasema ni usiku wa Alhamis. Kesho tukifika usiku wa Alhamisi, si usiku tena wa Alhamis, ni Lailatul Jumaa, usiku wa Ijumaa. Kwa hivyo sisi tushaishi, tushaingia, tushabadilisha siku. Unaona kalenda ya Kiislamu yabadilika magharibi, tarehe ya kalenda ya Kiislamu yabadilika magharibi. Kwa hivyo tunapozungumza maut au jinaza na haya yote tuliyoeleza, tunaweza tukasema ni yaumul akhir, ni siku ya mwisho kwa yule ambaye kesha fariki. Kwa hivyo qiyama hii inaitwa qiyamatu sughra katika baadhi ya mustalahat, qiyama ndogo. Kwa hivyo kuna qiyama kubwa yenyewe ambayo ni hapo watu watakaposimamishwa katika halaiki, Mwenyezi Mungu aanze kufanya hisabu, lakini mwanzo kuanzia hapo. Kwa hivyo mtu akaamini yote haya, lakini akasema mimi siamini kifo. Haya ni maneno saa zingine tunapozungumza utafikiri ni masala mepesi, lakini ni masala yanafanyiwa kazi kubwa hivi sasa. Mnaposikia khutba za Jumaa au mihadhara, hususan msikiti wetu huu, kwa kithirika sana neno la atheism, fikra ya ilhad. Na tukizungumza atheism ni maana akutoe katika misingi ya imani, hiyo ndo maana yake, akutie shaka katika ile baadhi ya misingi ya imani, uwe na shaka. Kwa hivyo utakuwa hata yani hatuwezi tukasema ni Muislamu ambaye kwamba hajakamilika. La, wewe ukikanusha mauti khalas, ukikanusha yaumul akhir haumo katika waumini, haumo, lilasaf, hauko katika waumini. Pengine haya yote, pengine ndugu zetu wa Kristo tuko nao hapa, lakini waamini kifo ama waamini kifo? Wanaamini kuna maisha baada ya dunia, wanaamini vitabu vya Mungu, pengine kimoja watakuwa na matatizo nao, wanaamini malaika, wanaamini uwepo wa Mungu wa hakadha. Je, wameingia katika dori ya kuwa wanaweza itwa waumini? La, kwa sababu mbali na fungu la haya tunayoyazungumza ya iman, tuna vitu tunavyoviita alilmu bidini au min ad-dini bidharura, mambo ambayo kwamba ni elimu ya dini ambayo ni no excuse, lazima uwe unayajua, na mojawapo ikiwa ni hii. Inshallah Mungu akitupa pengine pumzi na maisha atakayokuja biidhnillahi taala, tutakuja kuieleza yani alilmu min ad-dini bidharura, hii fikra iko vipi, na hususan suala la iman. Kwa hivyo utakuja kuona hawa wanaoitwa ma-atheist wanakuja kutia hata shaka mauti, wanasema hakuna kitu kinachokufa, hichi kifo ni kama ugonjwa tu. Na wako sasa hivi kwa kasi kubwa sana wanajaribu kutibu matibabu ya kuweka mtu aishi milele. Hata katika hamla campaign wanaoifanya wanasema yule ambaye kwamba anataka tajruba impate yeye au ipate watu wa karibu na yeye, kuna fomu andika, mimi nikifa naomba mwili wangu uchukuliwe na kina hao fulani. Wanakuchukua na kutia katika thalaja, kuna matank zimewekwa zao, wanaweka ile mili, wanafanya research, wanasema kuna siku watakuja kutatua tatizo la kifo. Bwana, naona haya mambo sisi tutaona hivi, lakini watoto wetu wanaosoma university wanapopambana na hizi fikra zinawatatiza kiasi kikubwa. Kwa hivyo ukiwa katika hiyo imani, mfano aweza kuwa mtu anaswali, naam, yuwafunga, naam, lakini akatiwa shaka katika imani ya kifo ama yaumul akhir, tayari ashatoka katika Uislamu, si mu'min, si mu'min kabisa. Mawimbi kwa hakika yanavyozunguka katika kasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhia watoto wetu na atuhifadhie imani yetu insha Allah Ta'ala. Akitutoa katika huu ulimwengu atutoe na kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atufufue katika kundi la waumini kwa kuwa tutakuwa tumesamehewa kama tulivyokuwa tumeeleza pale mwanzo. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo ni muhimu ni deni. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema nafsul mu'min muallaqa, ile nafsi ya mu'min imetundikwa, imehangiwa mahali. Ile kilichofanya ikakuwa hanged ni ile deni yake. Kwa hivyo mtu anapokuwa na deni, ile nafsi yake inazuiwa hata yuqdha anhu, mpaka ile deni yake ilipwe. Kwa masala ni masala mazito. Na hapa katika swali lililokuja kwa ndugu yetu, je, ni lazima mimi kutahammal kubeba mzigo ambao kwamba mimi siujui? Ndugu yangu alikuwa na deni yake, lakini kwa nini mimi nichukue deni yake? Sio lazima. Lakini wewe unaridhika vipi ndugu yako nafsi yake itundikwe mahali, izuiwe kwa sababu ya mambo ya dunia, ambapo wewe ulipokuwa unapumua unaweza ukamkidhia haja zake. Unaweza maybe ukatoka ukaenda ukazungumza na wale wenye deni, jamaa msameheni, hakuna namna, sio? Na wewe pengine kesho utapatwa hivi kadha, ama kama mtanipunguzia mimi uwezo wangu naweza kulipa kitu kadha kadha kadha, ukatahammal hata yuqdha anhu, mpaka ile deni ifanye nini, alipiwe. Na hapa ndipo utakuja kuona riwaya mbalimbali akiwemo al-Imamu Shafi'i wal-Imamu Abu Hamid al-Ghazali wanazungumza, naam, ikiwa yeye amemwacha tarika, amefariki, amemwacha mali, kwa hivyo ile mali yake kabla ya kurithiwa, miongoni mwa haki ambayo inafaa kulipwa ni deni, kabla hajaingia katika urathi. Alikuwa anadaiwa, ikatwe pesa yake au mali yake au kadha wa kadha, ikatwe. La, hakuna pengine, hakuacha chochote, basi wale mawalii wake walokuwa karibu na yeye wachukue jukumu hilo ili afunguliwe milango aingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neno lake Mtume Muhammad vile vile anasema, inna a'dhama adh-dhunubi 'inda Allahi azza wa jalla an yalqahu biha ba'da al-kaba'ir, hakika madhambi makubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukutana nayo mja baada ya madhambi makuu. Kuna madhambi makubwa ambayo kwamba ishraku billah, kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, azina, uzinifu, alghiba, kusengenya, hizi katika alkabair. Katika madhambi makubwa Ambao Mwenyezi Mungu ameyakataza, an yamuta rajulun wa alayhi daynun lam yada' lahu qada, ni mtu afariki anao deni na hakuacha chochote kinachoweza kulipa deni yake, katika madhambi makubwa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe uwezo wa kulipa deni zetu na tuwe na huruma pia wa kubeba hizi mizigo za ndugu zetu. Tuzungumze na hawa jamaa, pengine ndio sababu miongoni mwa sababu chache zilizobakia katika dunia kuwafanyia wema hawa waliofariki. Jamii. Katika jambo lingine linalofungamana na kumzika mtu ni hafrul alqabr, ni kuchimba kaburi. Na kaburi katika Uislamu asili yake ni kuchimbwa ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokamana na ardhi, huu mchanga tumeumbwa sisi. Wa fiha nu'idukum, tutawarudisha tena katika mchanga. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kisha tutawafufua tena kutoka katika mchanga. Kwa hivyo asli ni kuchimbwa kaburi, na mwanadamu alikuwa hajui maana ya kuzika. Kwa hivyo ilivyokuja katika Qur'ani, alotufundisha kuzika ni kurabu. Kurabu mumuita vipi kizungu? Mamjua kurabu? Anapiga kelele sana hapa, kwa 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 sana. Mweusi, mara nyingine ana kama tai nyeupe hapa, mara nyingine hana tai, wako tofauti. Huyu kurabu ukisoma kisa cha Sayyidina Adam alayhi salam katika suratul Al-Maida ameelezwa, utlu alayhim naba ibni Adam bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Waeleze ewe Bwana Muhammad wale watoto wawili wa Sayyidina Adam. Na sisi tulipokuwa na fiqh ya tahawulat tulitoa motisha, wewe sanad ya asili yako inarudi kwa nani? Taban baba yetu ni Adam, lakini kupitia nani? Kupitia hawa walouana, ambaye mmoja alikuwa anaitwa Qabil, mwingine alikuwa anaitwa Habil. Qabil ndio alomuua ndugu yake, kwa ina maana Habil hakuwa na kizazi, na wakisumbuana walikuwa wanasumbuana katika ndoa. Okay? Mama yetu Hawa alikuwa akizaa watoto mapacha asubuhi, mapacha jioni, mapacha wawili mvulana na msichana, mapacha wa jioni mvulana na msichana. Kwa hivyo lazima waoane, lakini ndoa hii ya ndugu ilikuwa ndugu wa mchana amuoe ndugu wa usiku na wa usiku amuoe wa hakadha. Lakini katika tumbo la Qabil na Habil, Qabil anasema mimi dada yangu alikuwa handsome, yani alikuwa she was beautiful. Kwa hivyo mimi kwenda kwa Habil kumchukua dada yake amchukue dadangu, sura zake mimi hazikunifurahisha. Ibilisi alikuwa shaingia ndani, akalazimika, lazima yeye akawa na lazima, lazima nimuoe dadangu. Kaambia la, baba yake ni Adam, hakuna sheria hiyo haijateremka. Kwa hivyo wewe hauna choice, lazima utamuoa dada yake Habil. Kisa kirefu. Aliposhindana akambia, ngoja, nyinyi mmelelewa katika nyumba Mtume, nendeni mkamuombe Mola wenu. Na kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kila mmoja aangalie chochote ambacho ni cha thamani kwake akipeleke kwa Mungu. Na kwa Mungu kulikuwa kuna jabali, unaipeleka pale, Mwenyezi Mungu akituma moto, ukila kile ulichokileta basi ni dalili kuwa dua yako imekubaliwa na wewe uko katika haki. Kwa hivyo Kabila alikuwa ni mchungaji pengine, na Habila alikuwa ni mkulima. Kwa Kwa hivyo kila mmoja akapeleka, huyu akapeleka kama ni mbuzi, huyu akapeleka. Idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, bas Kabila akakubaliwa dua yake, moto ukakuja ukala sadaka yake. Huyu mwingine la, akamwambia la aqtulannak, hasad ikaanza, chembe za ibilisi zikaanza kupita, wewe mimi nitakuua. Akasema waniua kwa nini? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, mimi sikufanya mambo. Mwenyezi Mungu anatakabali dua ya mtu akiwa ni mcha Mungu. Kwa hivyo mimi sina chochote, kwa nini unaniua? Hata hivyo ukinyosha mkono wako kwa kuwa unataka kuniua, mimi sitonyosha mkono wangu kukuua. Sioni sababu ya kupigana na ndugu yangu kwa sababu ya kuoa. Lakini ukifanya hivyo, inni uridu an tabua biithmi wa ithmika, utabeba madhambi yangu na madhambi yako, utakuwa katika watu wa motoni. Anamkhofisha, lakini sawat lahu shaitan, Ibilisi akampea mawazo akamuua ndugu yake. Hajawahi kuona kifo, hajawahi kuona mauti. Kwa hivyo yazunguka ajue atafanya nini. Faba'athna ghuraban, Mwenyezi Mungu akasema tukamtumia kurabu amfundishe kaifa yuwari sawata akhi, vipi ataweza kuhifadhi mwili wa ndugu yake. Kwa hivyo asli ni hapa. Kwa hivyo kwa riwaya mbalimbali wanazuoni wasema kuwa makurabu wawili walikuja wakapigana, akafa mmoja, yule kurabu mmoja akaja akachimba, akamtia mwenzake kwenye shimo, akamfunika na mchanga. Hivyo ndivyo alivyosoma yule bwana namna ya kumzika ndugu yake. Kwa hivyo asli ni kuchimba kabri, na kama unavyokuja katika aya zilivyokuja, liuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, kwa sababu marhum ama mwanadamu anapofariki huwa kuna aibu fulani yatoka katika mwili wake. Mojawapo katika aibu ni harufu. Kwa hivyo tunatakana tumuhifadhi mwili wake usitoke harufu, na penginepo harufu yenyewe itakuwa inaniudhi mimi zaidi ninaisikia. Kwa hivyo unatakana umuhifadhi kutokamana na harufu. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni wanyama ambao huvamia mizoga. Kwa hivyo akifa pengine mnyama fulani, tunaona sisi katika mapori huwa ni chakula cha mnyama mwingine. Na mwanadamu, laqad karramna bani adam, tumemkirimu na tumemtukuza mwanadamu, hafai kuliwa na mnyama wala ndege. Kwa hivyo tumuhifadhi huyu mwanadamu ili aweze kuhifadhika, kusipatikane aibu ya sauti ya harufu yoyote, wala mnyama yoyote asitokee kwenda kuharibu mwili wa mwanadamu aliokirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuja kuona katika section tuliokuwa nao sisi hapa ni minimum au at least ni kuwa kabri au shimo ambao itakaochimbwa iweze kuzuia na kuhifadhi harufu itakayotoka na vile vile kumuhifadhi kutokamana na wanyama ambao wanaojulikana ni wa kupora au kuvamia mili ya marhum. Hapa nitachora picha kadhaa, sinazo hapa, lakini katika faida tu, hii ni picha fupi, sijui mwaiona, kwa sababu hapa katika ukamilifu zaidi, the perfect death, katika shimo ambapo kwamba ni perfect, yani ambao ni nzuri zaidi, ni iwe the height of a man with his arms raised, mtu wa kawaida ambaye anaweza kusimama na akanyosha mikono yake juu. Hiyo ndo the perfect. Kwa ufupi tuweza kusema ni kama mita 2, shimo iwe ni mita 2. Lakini tukiangalia sisi ikishafika kwenye hapa basi tunazika khalas. Lakini tukitaka kuingia katika sunna ni tuchimbe kabri ambayo At least mtu mwenye kima cha, yani mwenye kama, mwenye mwaita nini kama, urefu ambao ni wa wastani, si mrefu sana na si mfupi sana, yani kama 5 feet, 5.5 feet hapo, anyenyue na mikono yake juu. Kwa tafsiri ilivyokuja katika ikhtilafu za aqwal za ulama wa fuqaha, wanasema ni dhiraa 4, kama al-Imam Ibn Hajar anasema dhiraa 4. Dhiraa ni huu mkono, upime mkono mara 4, 1, 2, 3, 4, iwe shimo, utakuja takriban ni mita 2. Okay? Kisha ukishachimba kabri, kuna na shimo ndani ya kabri vile vile utachimba. Hii ina jina mbili. Kuna jina la kwanza linaitwa lahad na kuna jina la pili linaitwa shaq. Okay? Nitachora katika, ngoja tuone kama tutapata bahati ya kuchora, tuone picha vizuri. Na hii pia sidhani kama mtaielewa vizuri mpaka tuchore. Tumeletewa bodi hapa, acha tuchore kidogo. Okay? Bismillah rahman rahim. Aywa. Si hapa mnaona vizuri hapa inshallah. Kwa sawa? Sawa. Kwa hivyo mfano tuseme hii ni kabr. Shimo yenyewe iko hivi, imeenda kwa urefu, upana wake pengine takriban hivi. Tamam. Tuna shimo moja tunaita lahad, ambayo inakuja upande wa kibla huku. Kwa hivyo unaona kama ile lahad ile utakuja kuona yule marehemu, kama sijui ni marehemu ama ni mfano alikuwa anapiga, yuko ndani. So ukiangalia kwa picha kwa vizuri utakuja kuona hii imeenda hivi deep. Okay? Imekwenda hivi kisha tumechimba kwa huku kwa ndani. Kwa hivyo tukimshusha yule marehemu tunamwingiza kwa ndani huku, kisha yafinikwa. Pengine ni utaweka mbao, na kabla ya mbao pengine utaweka manyasi wa hakadha. Hapo tayari ushamwelekeza kibla. Hii ni sehemu ya kwanza, na mara nyingi huwa sehemu hii na ndio sunna zaidi, kama alivyozungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, al-lahdu lana washaqqu li ghairina. Lahdi hii ndio bora zaidi kumfanyia marehemu. Ikiwa ile ardhi ambayo tunamzika yule marehemu ni ardhi ambao mchanga wake umeshikana vizuri, mchanga umeshikana vizuri, ni mchanga na umeshikana vizuri, na maana sisi tukichimba huku haiwezi kubomoka. Kwa hivyo hii ni sunna kubwa zaidi. Okay? Na mara nyingi wanapiga mfano kama ardhi ya Madina iko hivyo. Kwa hivyo ardhi ya Madina utakuja kuona kwa ule ushikamano wa ardhi yake, kukichimbwa kabri inachimbwa namna hii. Kwa hivyo utaona kwa ndani kumewekwa lahad. Kwa hivyo akishushwa yule marehemu atatiwa katika lahad, kisha kuna finiko wa hakadha, na hii ni hifadhi kubwa zaidi kwa yule marhum. Sawa, hii ni sampuli moja. Sampuli ya pili ni hii shaq ambayo kwamba waiona hapa kwa upande wa kulia, upande wangu haitokuwa wazi sana, lakini tukichora tutajua tunafanya kitu gani. Shaq ni mfano ardhi haijashikana, ni ardhi pengine ni michanga michanga, na mara nyingi yawa kwenye majabali. Mfano wanapiga mfano wa ardhi ya Maka. Maka ina majabali taban, hata ardhi ya Madina ina majabali, lakini ardhi yake imeshikamana vizuri, udongo wake umeshikana vizuri, tofauti na Maka. Maka kwa hivyo ukichimba ghafla unaweza pengine tuseme kama vali vile, Kama Rift Valley mfano, ukianzia bonde la Ufa lina tabia hiyo, mchanga wake ni kwa namna pengine ukitetemeka tayari kutabomoka. Kwa hivyo hii una khiari ya mambo mawili, ima pengine ukachimba shimo nyingine hapa karibu na kona, okay, haikuingia ndani, ambayo ni toshak, au hata isiwe hapo kwenye kona, na nafikiri hii ni permanent mark nimeletewa, iwe katikati mwa ile shimo. Okay, hii pia ni moja katika kabri unapotaka kumzika na hii, lakini ni toshaki katika lugha ya Kiarabu na fiqh ni toshak, ingawa si sunna nzuri ikiwa tunaweza kufanya lahdi kumzika marehemu katika shak, kwa sababu Mtume amesema shak sio kabri yetu sisi Waislamu. Tutalifanya hili tu ikiwa hatuna budi. Tunaweza kulifanya hili ikiwa hatuna budi. Na hii yote inajaribu kuonyesha sisi tunapofiwa tusiwawache tu watu wakachimbe kaburi. Go and monitor. Nenda kaangalie. Na kwa sababu ushajua sunna, angalia tabia ya ardhi iko vipi. Kama inaweza kufanya lahdi, fanya lahdi. Chimba kidogo, mtu amefika hapa ashamaliza, engeza, sio pain. Au wewe mwenyewe ingia uchimbe, kuna tatizo gani? Ili uweze kuhakikisha ili jambo linafanyika katika njia iliyokuwa mzuri. Ikiwa na hii ni sampuli nyingine, hii tumesema umechimba shimo lishakamilika, ukachimba shimo nyingine katikati. Hii shak ina namna nyingine pia, na namna nyingine ni baada ya kuchimba shimo kabri ilivyo, ukajenga matofali kando kando yake hivi, ikaenda hivyo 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 hivyo, huku kadha huku kadha, ikabaki hapa katikati. Kwa hivyo huku kote kuna matofali, niona kaingiza blocks, maana iko flat, sio? Ukaingiza blocks, ukaweka blocks, ukawacha katikati shak, kama imepasuliwa lakini ikupasuliwa umeijenga. Hii pia ni jaiz, unaweza kulifanya, naruhusiwa katika sheria. Kwa hivyo tumeweka blocks kwa namna ambayo kwamba, lakini mara nyingi kwa sababu watu hutaka kufanya mambo haraka haraka, pengine bila itqan, watu chimba chimba yalla, au pengine kuna shimo ziko tayari huko au ukifariki tunangojea fast come fast serve, kila kitu imekuwa express. La, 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 nenda kamonita na umfanyie haki yule marehemu aliofariki, na kama kuna pesa alizoziwacha basi pesa zake zimgharamikie, pesa zake mwenyewe zimgharamikie katika kaburi yake. Si tuanze kuanza kuchangisha kama tunaona ni fakhri sana kuchangisha, maana ke kabri sijui sasa hivi pesa ngapi, maana mpaka kwenda kuchukua kibali wa hakadha inaweza paka inakwenda paka 10,000, na wote awe ni tajiri awe ni maskini, bei moja hiyo. Kwa mtu pengine amefariki na mamilioni, hauna haja ya kumharakisha, zitolewe katika pesa alizozibakisha, atengenezewe kabri yake. Tuko pamoja? Kwa hivyo hii ni namna na hii ni namna ambayo hii namna ni sunna zaidi. Namna hii ikiwa tunao option hii, hii sio sunna. Sunna zaidi ikiwa tuna this option, we can go to this option. Hizi ni sampuli mbili ambazo katika sheria ya Kiislamu zimewekwa na zinatumika na namna muhimu sana. Kuna sampuli hii, mfano tukishamaliza kuzika kabri, ima inaweza kwenda hivi kwa ajili ya ile michanga ikaenda hivi round, na hii ni madhhabi ya Alimamu Ahmad. Alimamu Ahmad apendekeza tukishazika yule marehemu, kwa hivyo kabri yake itakwenda hivi kama tunavyoona nyingi zinavyoketi hivi. Lakini madhhabi ya Alimamu Shafi'i, kabri itakwenda hivi, kwa hivyo ule mchango utakwenda kama hivi box. Kwa hivyo hii ni ardhi, kwa hivyo ule mchango utakuja kuona umetengenezwa kwa namna umeketi box namna hii, umeketi hivi. So zote ni sunna.
Zote ni sunna zimepokewa katika sunna mbalimbali, na tunaposikia zile hadithi kuwa zaonyesha kuwa Sayyidina Ali aliambiwa nenda ukipambana na kabri yoyote imenyoka juu ifanye sawa, usawa wake ni hivi, si ati kabri ikae sawa sawa na ardhi, la, hii kabri hivi ndio sawa. Okay, illa sawaitahu ni iwe namna hii, yani inaonyesha hii ni kabri, hii inaonyesha hii ni kabri, na ina adabu zake. Kuna adabu tutazieleza ikiwa wakati tutaturuhusu. Namna hii haifai katika sheria. Utakuja kuona kama haramat Masri waliokuwa wakifariki zamani, kulikuwa kuna jengwa kama hivi pyramids, okay? Kule katika pyramids ni rooms, kila room imekusudiwa kuzikwa mtu fulani. Kwa hivyo akifa mtu fulani anaingizwa pale ndani. Kwanza haijachimbwa, madamu hakujachimbwa hatuwezi tukasema ni kabri. Kisheria ya Kiislamu sio kabri. Okay? Jambo la pili ni kuwa ni rooms zimetengenezwa. Tumesema kabri katika sifa yake kubwa ni kuhifadhi harufu na kuhifadhiwa kutokamana na wanyama wabaya. Naam, jengo lenyewe linalopoketi madhubuti linaweza kuhifadhi wanyama wabaya kuvamia marehemu, lakini haliwezi kuzuia harufu, hususan tunapoingia kumweka marehemu mwingine ndani. Utawaona wale ambao kwamba wanakwenda kuzika huwa wanafinika uso zao na pua zao kwa harufu kali inayotoka pale ndani. Kwa hivyo hawajapewa heshima yao. Okay? Kwa hivyo hata kama pamoja itakuwa ni kabri, lakini sio kabri ya Waislamu. Hii haitambuliwi kamwe kama ni kabri ya Waislamu. Yawezekana tu jambo moja, mfano tunaishi mahala ardhi ni adimu, yani hakuna ardhi. Okay? Kwa namna hiyo tunaweza tukatengeneza kabri kwa sampuli ya nyumba. Mfano kwa wale wanaishi katika maji au pengine udongo wao haushikani, ni aidha katika ule udongo kama tulivyozungumza hapa, unaweza kujenga ule ule udongo ndani tujenge. Tunaweza tukajenga na ikawa kama shimo na akaziko vizuri, na itakuwa ni kheri. Tumemhifadhi kutokamana na harufu na vile vile tumemhifadhi kutokamana na nini? Na wanyama waovu kuvamia. Nafikiri picha iko wazi kiasi, sio? Utatosheka na hili alotuletea board, tumshukuru. Jazakumullahu kulla alkhair. Hili litakuwa limetutosha kwa leo. Naam. Kwa hivyo kaburi lazima iwe ni shimo kama tulivyozungumza, na shimo yenyewe iwe itamhifadhi, taktumu raihatahu wa tahrusuhu min asibai wa akmaluhu qamatun wa basta, kama tulivyotangulia kusema pale mwanzo. Kabri ikiwa kwa sampuli hiyo, haya mengine ni sunna, itabidi nichore pia mfano, haya mengine ni sunna. Kwa hivyo kabri ishaelekea qibla. Okay. Tumesema kaburi lenyewe liwe limeelekea qibla. Na swali ndugu yetu mmoja hapa aliuliza, anaelekea qibla ni kabri ama ni yule marehemu? Lakini kabri yenyewe ikiwa haikuelekea qibla, tutakuwa tunashaka na ule marehemu. Huwezi kututengenezea kabri ikawa hivi kama star, alafu tuje tuiangalie tuone kweli imeelekea qibla, unless mpaka ndani lahdi ndio ikawa umeelekeza qibla. Kwa hivyo kabri iwe imeelekea qibla. Sasa huku ndio qibla. Tunapomleta marehemu katika kumzika, okay, lile jeneza litasimama hapa mlangoni mwa kabri, ona hapa, telekezwa hapa. Okay, hii ni sunna, si lazima. Kwa kuna wengine wanamleta huku, lakini sunna kubwa hapa. Kichwa chake ndio kitakachoanza kuingia.
Nimepata ama nimekosea? Ama ni huku? Tuje tuhakikishe vizuri kwanza. Naam, hapa katika swala. Naam, okay, inda muakhirati alqabr, nilivyosema ni makosa. Muakhirati ni hapa eh? Wayudha'u tudau aljanazatu ala al-ardi inda muakhirati alqabri thumma yuhmalu almayitu minha min qibali ra'sihi, ataletwa huku huku mwisho, kisha ataingizwa marehemu kupitia kichwa chake, ataingia hivi kwa sababu huku ndio kibla. Ataingizwa vizuri, ataelekea wujuban, lazima uhakikishe marehemu ameelekezwa kibla. Hapo kuna mambo ya kujaribu. Kwa yule anaingia hapa na hapa ndani patikana watu watatu tu, wakizidi watu watatu, kiingia hapa waingie watu watatu. Lakini sisi huwa tunaingia utafikiri kila mmoja anataka mpaka kwenye kabri kumekuwa kuna zahma, kuna lakini watu watatu kaburini tosha. Okay, tutakuja kueleza tukifika hapo. Sawa. Watudla ila alqabri rijlan awalan. La, hapa tumefanya makosa hapa, hii inatuonyesha ni huku. Okay, taban kuna riwaya mbili hizi zote ni katika sunna. Nafikiri kuna huyu nimemsoma amenieleza hivi na huyu nimemsoma amenieleza hivi. Ikiwa atakuwa huku, kwa hivyo kitakachoingia mwanzo ni miguu. Okay, ikiwa atakuwa ni huku, kitakachoingia mwanzo ni kichwa. Tuko pamoja? Naam.
Kwa hivyo haijalishi, ili mradi tu kichwa ielekee kibla.
Muhimu ni qibla.
Naweza ingilia kutoka kwa miguu ama kutoka kwa kichwa, lakini mradi tu kichwa.
Lakini inategemea ikiwa anaingia kwa miguu anaingilia wapi? Okay? Na kama anaingia kwa kichwa anaingilia wapi? Kwa hivyo huwezi kumleta huku ukamwingiza kwa miguu, maana itabidi umgeuze. Na nyinyi mko katika kabri, mtamgeuza vipi? Itakuwa tena ni zahma. Na ikiwa ni huku ataingia kwa huku, ataingia kwa miguu, huku ataingia kwa kichwa. Sawa?
Upande ya chini ni kichwa yenye itatangulia, na ikiwa kwa juu kule miguu ndio itatangulia.
Ndiyo, tapokewa hivyo na inshallah itakuwa khair. Kwa hivyo huwa anasema tudau aljanazatu ala al-ardi inda muakhirati al-qabri thumma yuhmalu al-mayyit minha min qibali ra'sihi wa tudalla ila al-qabri rijlahu awwalan wa yudau birifqin ala janbihi al-ayman nadban wa mustaqbil al-qiblati bisadrihi wujuban. Huyu ameeleza kuwa ikiwa ni huku ataingia kwa miguu. Okay? Ikiwa ni huku ataingia kwa miguu yake, kisha kifua chake sadr kitaelekea qibla wujuban, asielekee hivi. Niliwapigia mfano hata kwa wale wanaoswali katika safu, ikiwa atapiga safu yuko hivi, ina maana hajaelekea qibla, hata kama uso wake utakuwa umeelekea qibla. Maanake itibar kubwa ni kifua chake, ambao kifua kinaanza kwa mabega hapa. Kwa hivyo ukienda kwenye safu, na mara nyingi tunapenda sisi kubanana katika safu, tujaze safu. Ukiona hautoshei mpaka ufanye hivi, rudi nyuma, wape watu nafasi, kwa sababu swala yako utakuwa umeelekea mashriq au magharib au pengine Masjidul Aqsa. Kwa hivyo uelekee hivi. Kwa hivyo tukizungumza pia marhum kuelekea qibla, si uso tu, ingawa uso utamweka pale au utamwekea kama ni tope pale ama jiwe, manake hakuna tena pilo, awekewe kwa sampuli ambayo kwamba ataweka, kisha uhakikishe bega zake zimeelekea, yani kifua chake kimeelekea qibla. Kwa hivyo ina maana utaweka chochote pale, unasikia wewe leta mawe, leta tope, leta nini, kwa sababu anahakikisha kuwa ameelekea qibla. Baada ya hapo utamfinika, kisha mtamzika. Iwapo hakuelekezwa inavyotekana, hawa pengine wamemteremsha huku, ameelekea kwa kichwa, okay, au huku ameteremka kwa miguu, hakuelekea inavyopaswa, Hapa ndo inakuja zile ufaradhi wa kumfukua, ambapo ilikuwa ndio mazungumzo yetu hapa. Haya ni mambo ambayo kwamba ukiwa umeyaona lazima umfukue yule marehemu, umwelekeze katika kibla. Sawa. Fikiri hiyo itakuwa imetutosha kwa leo. Ni sunna yule anayempokea yule marehemu katika kabri atakuwa akisema bismillahir rahmanir rahim wa ala millati rasulillah. Ni sunna yeye kusema hivyo, bismillah wa ala millati rasulillah, au bismillah wa ala millati wa ala sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa hakadha. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumeeleza mambo ambayo kwamba ni ya lazima katika suala nzima la kumzika marehemu. Na marehemu, masala machache ni kuwa ni haramu, ingawa hili ni jambo limetofautiana kwa wanazuoni, kumtoa katika ardhi ambayo amefariki. Mfano, amefariki Nairobi, kuna baadhi wanasema ni haramu kumtoa katika ardhi ya Nairobi kumzika sehemu nyingine. Wengine akasema la, ikiwa atakwenda kuzikwa karibu na makaburi ambapo kuna watu wema, basi itakuwa ni makuruhu, karaha. Kutoka katika haramu itaingia katika makuruhu. Na ni vyema mtu akifariki azikwe katika makbara, makaburini ambapo watu wengi wamezoea kuzika. Okay? Kwa hivyo mtu akifariki kuna mahali pajulikana ni makaburini, azikwe kule. Akiwa na shamba yake ni khiari yake, anaweza kuzikwa shambani kwake au mahala popote atakapoona ni munasib, lakini ni sunna kubwa kwa sababu watu wengi wanakwenda maziarani, na wanapokwenda katika maziarani huwaombea sana wale waliofariki. Kwa hivyo yeye akiwa atajitoa katika kundi la wenye kuzikwa katika maziarani, na maana atakuwa anajitoa katika dua nyingi zinazowapata wale marehemu. Utakuja kumwona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, watu wake wote aliwazika katika maziara ya Baqia. Baqia, ukiingia msikiti wa Mtume Muhammad, hatua kidogo tu unaingia katika Baqia. Kwa hivyo utakuja kuna wake zake, ndugu zake, masahaba wake wote amewazika katika Al-Baqia. Kwake nyumbani ambapo ndipo chumba alikuwa akiishi Sayyidatuna Aisha, alifariki ndani kwake, na mitume wanazikwa mahali wanapofariki. Kwa hivyo akifariki hapo, ina maana Mwenyezi Mungu amependa azikwe pale. Ndio maana Mtume Muhammad akazikwa katika chumba cha Sayyidatina Aisha. Na kwa sababu watu wanataka ukaribu na Mtume Muhammad, Sayyidina Abubakar alipofariki aliomba azikwe karibu na Mtume Muhammad. Sayyidina Umar akaona, na mimi naomba nafasi, ingawa ni nyumba ya watu, nyumba ya Sayyidatina Aisha ni khiari yake. Akamuomba mtoto wake, futa jina la Amirul Mu'minin wakati wewe ni khalifa, usimzungumzishe Sayyidatina Aisha kama Amirul Mu'minin, mwambie Umar anaomba akifariki azikwe, na nikifariki, kwa sababu pengine atakuwa ameogopa mimi ni khalifa, nenda kamuombe tena, akikupa ruksa nizikwe karibu na Mtume Muhammad. Ikawa ni furaha na bahati yake kuzikwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka hapa tutakuwa tumekamilisha darasa letu la fiqhu janaza. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na atakapotutoa katika ulimwengu atutoe yuko radhi pamoja na sisi, na akitufufua tufufue katika bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Palipobakia inshallah tutapokea maswali. Kama kuna mtu ana swali tutapokea swali. Naam, karibu. Kuna mic hapo?
Hakuna mic. Please.
Ya kwanza
Wa alaikum salam.
nilikuwa naomba kuuliza swali moja. Na hili swala ambalo kwamba umesema la deni la marhumu. Marhumu amefariki na alikuwa na deni la mahari. Je, inaruhusiwa zile senti ambazo kwamba zinachangwa kwa sababu ya kusaidia familia ambayo kwamba ameiacha, zinaweza zikatolewa kulipia deni la mahari?
Swali lake anasema marehemu amefariki, lakini katika deni ni mahari. Yaani mke wake alipomuoa hakukamilisha mahari yake. Mara nyingi kuna desturi, anapofariki mtu kunafanyika mchango. Je, ule mchango utakaopatikana pale unafaa kutumika katika kulipa ile mahari? Ndilo swali lako lilivyo, sio? Sasa hapa mtakuwa mnamchangia nani? Swali ndio muhimu. Mchango unachangiwa nani? Ikiwa marehemu ashafariki, maana hayuko tena, mnamchangia nani? Ikiwa mumechanga kwa maana tulipe deni yake, kwa hivyo anachangiwa marehemu kwa deni alizokuwa nazo, hii ni sawa. Ikiwa sisi tunamchangia marehemu aliofariki kwa deni zake tuzimalize, sawa, na hususan wakiwa ni familia ni aula zaidi. Na hizi zinakuja kama bill za hospitali zaja mara nyingine, wahakadha. Sikia mtu amefariki ameacha milioni 2 wahakadha. Kwa hivyo mara nyingine hata hospitali huwa wazuia mwili, hatuwapi mwili mpaka mtulipe. Kwa hivyo tunamchangia marehemu kulipa deni yake, mafish mushkila, hii ni sawa. Lakini ikiwa tunachanga kwa sababu ya walofiwa kuwapa pole, sasa paka wale walofiwa pia waambiwe wachukuliwe ruhusa, je, hizi hela maanake si zake. Na kama pengine ni marehemu mfano amechangiwa, kitakachobakia itakuwa ni tarika, itarithiwa. Okay, na wale mawarithi ndio watakaokuwa na usemi pale, sijui umenifahamu? Kwa hivyo kama ni wale warithi anaochangiwa kupewa pole, kwa hivyo wataambiwa, bana, jamani, tunaomba ruhusa hizi hela tulipe mahari ya aliyefariki, alikuwa na deni. Wakitoa ruhusa itakuwa hakuna neno lolote. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Hili swali kidogo nilingojea mpaka wakati huu. Umechimba kaburi alafu katika ile kaburi ukatoka nyoka. Tena ule marehemu pale au utaisha kuchimba pahali pengine?
Akatoka nyoka kwenye kaburi, kisha ukafanyaje?
Utaendelea kumzika marehemu pale au utaahirisha kuchimba mahali pengine?
Yaani hofu yako ni kuwa kuna nyoka pale,
Yaani umechimba kabisa na ikatokea.
akatoka nyoka, akarudi ndani, akarudi tena.
Kabisa. Sasa kama hili ilitokea sehemu Indonesia, ilichimbwa alafu katoka nyoka, wakahamia kwingine katoka nyoka, ndio hivyo hivyo ndio nikitaka kupata tafsiri.
Ikiwa pengine kuna mnyama hatari, okay, ambao tunahofia pengine anaweza maanake kitu kikubwa ni kumhifadhi, tunaweza tukajengea kama tulivyoonyesha. Kwa hivyo hapa kuna nyoka wengi na wako chini, na penginepo tunahofia sisi tunaweza tukishachimba ile kabri tukatengeneza hata kama ni sathi chini, tukatengeneza pengine varanda nzuri, kisha tukaweka na mawe juu, kisha ikawa ni laha, tukamfunika, itakuwa tumemhifadhi, itakuwa kuna tatizo lolote? Hakuna tatizo. Wanyama wa nyoka ndio kwao, kwa sababu wengine wana tafsiri nyingi. Jamaa itakuwaje, tutamzika katika ardhi imetoka nyoka, au ina tafsiri gani? Yaonyesha si mtu mzuri, zaja tafsiri kama hizo, lakini hayo hayako mikononi mwetu, hatuwezi tukajua ghaibu. Na madamu ndipo sehemu wanapoishi hawa wanyama, umeona mahala mnapoishi kunao wanyama hao, unaweza kufanya kwa namna tulivyoeleza pale mwanzo. Wallahu a'lam. Naam.
Kuna hii ya kuwa mtu amezidi, alafu unaweza ukaona mtu Anakata mti anaweka pale pembeni mwa kaburi.
Ni sunna kubwa, ni sunna kubwa sana. Taban tunapomzika yule marhum tumeonyesha namna ya kabri ilivyo, ikiwa itakuwa ni kwa sampuli hii au kwa sampuli ile tulioeleza. Unaweza kupamba ile kabri kwa mimea yoyote, na kwa kuwa mimea na viumbe vyote vinamsabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na katika baadhi ya riwaya ile mimea inamwombea msamaha yule aliokuwa pale chini. Kwa ni vyema kama ardhi haiko kavu na inaweza kubeba maua mbili tatu, pandeni, kwa sababu ile mimea inapokuja pale, inapomea ni kuwa zinapomsabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa inshallah ni msamaha na ghufrani kwa yule aliyezikwa pale.
Na hii sasa inatumika kwa wakati ule ule au wakati wowote, hata kama nimekufa kama miaka 5 6.
Wakati wowote, wakati wowote ukifanya wakati amezikwa. Mara nyingine sisi tukizika tunaachana na makaburi twenda zetu, kwa hivyo tukirudi kaburi limekauka, unaweza kupanda. Mara nyingine wale wanaojua biashara nzuri huangalia wale wanaitwa undertakers, sio washughulikao katika makaburi, bana njoo mimi nitakuwa nikikupa kitu, hivyo niangalilie kaburi ya mamangu, magia maji, weka miti, nitakuangalilia madamu sitapata nafasi. Ni sawa, ni sawa. Na imekuja katika riwaya ile mimea inamwombea msamaha yule aliyezikwa pale. Naam. Naam, habibi, pokea swali la moja la mwisho.
Sasa naomba katika hiyo hiyo pia kuna baadhi ya watu naona wanajenga matofali na ile inaruhusiwa,
Suala la kujenga
kisha mbele wanaandika sunset, sunrise.
suala la kujenga ikiwa makaburi ni wakfu au makaburi ni kama haya tulivyoeleza, makaburi ambayo kwamba ni imezoeleka wanazikwa Waislamu, ni katika riwaya ni haramu, utapata madhambi haswa. Lakini wamefanya istithna baadhi ya wanazuoni, hususan wanazuoni wa fiqhi. Akiwa mfano ni mwanachuoni msomi, amefanya kazi kubwa, anaweza kujengewa kiasi fulani kuonyesha huyu mtu ana nafasi kubwa ameifanya katika dini yake, si serikali. Okay, kwa hivi hukumu yake ni hivi. Lakini kama mtu atataka kujenga katika shamba yake mwenyewe, mimi hii ni yangu, nimenunua shambani kwangu, nikizikwa, shauri yake kubwa tu isiingie katika israf, isifike katika daraja ya nini, ya israf. Yani kabri umeijenga, umeipamba, umeigharamikia, na kuna watu wanahitajia na nini, itakuwa hapa itakuwa ni makruh kwa namna hii. Lakini ikiwa ni fungu tulilozungumza ni wasomi, wacha Mungu, wana nafasi kubwa wameifanya katika dini yao, ni kitu ambacho kwamba wanazuoni wamekipa ruhusa. Tamam, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la khair. Sheikh Ali, tunaswali saa 2 sio? Tamam, nafikiri kati yetu umekwisha. Naam, Sheikh Omar.
Assalamu alaikum.
Salamatullah.
Swala ambalo ndugu ameuliza katika baadhi ya hizi riwaya imesema kwamba Mtume sallam amesema kwamba kaburi lisijengwe na wala lisiandikwe. Sasa hii kwamba mnaweka exceptions kwamba mwanachuoni ama mtu fulani yeye anahusika, inakuja vipi kutokana na riwaya gani?
Ni masala mukhtalafu fi, na katika riwaya ni kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu yake katika kunyonya anaitwa Uthman ibn Mad'un, alipofariki aliweka jiwe katika kabri ya ndugu yake, na kwa sababu kabri tayari tumeonyesha namna yake ni hivi, okay. Akaulizwa akasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili nijue mahali nilipomzika ndugu yangu. Okay? Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wamekhtalifiana katika hili.
Je, lile jiwe aliloliweka Bwana Mtume Muhammad ni ishara ya kujengewa ama si ishara ya kujengewa? Na tukija kutizama leo tutakuja kuona makaburi hususan za manabii zimejengewa abra alqurun. Ukija kuangalia Sayyidina Shuaib imejengewa, hata kabri ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam limejengewa, na nyingi katika hizi. Kwa hivyo ni masala wametofautiana wanazuoni katika rai. Ni masala haya watu watakana wafahamu, wametofautiana wanazuoni katika rai. Lakini fuqaha wa Shafiia, ikiwa mtu amefika katika rutba fulani ya ilmu na ana mchango mkubwa, anaweza kufanyiwa, na ni jambo limekhtalifiana kwa wanazuoni. Sitataka kuingia katika sehemu hiyo kwa sasa insha Allah taala. Tamam, ama tukae mimi na yeye kando tuzungumze. Tamam, jazakumullah khair, jazakumullah khair. Nafikiri tuadhini tukimu tusali. Kwa hivyo inshallah Mungu akipenda, wiki inayokuja tutaingia katika kitabu zaka, ama tuingie katika kitabu al-Hajj, moja katika hayo mawili. Kitabu zaka ndio iko mbele yetu, lakini tulikuwa tumesema tuzungumze haji. Sasa ni ipi mnaona ni munasib? Mtafikiria, mtanambia kabla wiki ifike, tuanze na gani inshallah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.